Tunachoshangaa sisi kama wananchi, kwa sababu kila mwaka wanatengeneza, lakini hapa hapa panaendelea kuharibika. Ni kwamba hapana ufumbuzi. Ufumbuzi wa kudumu, labda wangeweka karavati la chini ili maji, yani mawe yapangwe, wanaita karavati la chini lile.
Ndio.
Lile ndio lingekuwa ufumbuzi wa eneo hili.
Kuhusiana na barabara, kama hali unavyoiona barabara imeshakatika hapa wang'ambo wang'ambo, hakuna jinsi tena ya uvukaji kwa magari hapa, pikipiki zenyewe zinavuka kwa kubabaika tu.
Ndio.
Ndio.
Na imeanza lini?
Barabara hii ilikatika ni toka muda mrefu, ilikuwa na danger, wakaja wenyewe wakapiga msasa tu na magari yao wakairekebisha rekebisha, jaza udongo hapa, kujazia hapa. Saizi mvua kidogo ndo kama hivi unavyoiona imemalizika yote.
Habari yako?
Safi bwana, mambo vipi?
Salama.
Habari ya majukumu.
Safi. Kuhusiana na hii barabara, barabara hii inaelekea wapi?
Hii barabara ndio kiunganishi kikubwa sana. Kwanza inaelekea kutokezea kule lami na inaelekea mpaka moja kwa moja Msolwa huko.
Ndio.
Lakini sasa kutokana na huu uharibifu unaotokea hapa huu, sijui kama viongozi hili swala wanaliona au vipi. Hilo yaani hilo ndio sielewi.
Ndio.
Ndio.
Nini kifanyike kwa sababu inakatika muda kila mwaka inakatika eneo hili, kwa nini?
Mimi naweza nikasema hii ni shida kwa viongozi wetu kwa sababu tatizo hilo wanalijua. Umenielewa?
Ndio.
Hili tatizo wanalijua lakini wanalipotezea tu. Sasa sijajua lengo ni nini. Hapa mwisho wa siku watakuja kufa watu hapa, sio siri.
Sawa.
Kulingana na hii hali ilivyo hapa. Sababu korongo ni kubwa sana, sio dogo. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo maoni yangu zaidi, serikali kama wanaona hili swala hili hapa, Aha.
Angalia huko.
Wafanye tu utaratibu hapa, umeelewa bwana? Wapige waweke karavati. Pasipo karavati hapa ni tatizo. Angalia kama huyu bwana anayumba na mbao hizo. Unaziona? Sasa kama mtu amepita usiku hapa anaweza akafa.
Na nasikia kuna ajali ambazo zimetokea zaidi ya 4 hapa.
Ni kweli. Na viongozi tunao wanaona, basi ndio hivyo tena.
Wito kwa mbunge wa jimbo la Mlimba.
Mimi mbunge kama ananisikia, tunaomba afanye hima sana, afanye mpango watuweke karavati hapa. Pasipo na hilo ni tatizo. Sio siri ndugu yangu.
Na naitwa Vitusi Renatus Kibasa.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mikoroshini.
Sawa sawa. Barabara hii inaitwaje mwenyekiti?
Hii kwa sasa kwa majina iliyopewa inaitwa Muongoma Road.
Road. Sawa sawa. Kumekuwa kuna kukatika mara kwa mara, kila msimu barabara eneo hili inakatika. Tatizo ni nini na kitu gani kifanyike hapa kama mwenyekiti wa kitongoji?
Tatizo lililopo hapa ni barabara kukosa msingi wa kudumu. Ndio unafanya maji yakose mwelekeo na ndio maana yanakatisha barabara na kuvuka kwenda kuikata hii barabara.
Ndio.
Lakini jitihada za uongozi kama mwenyekiti wa kitongoji cha Mikoroshini na barabara mpya, tulijaribu kuita wananchi kwa pamoja na kuwaweka wakachimba msingi. Msingi ukawa unaongoza maji yakaenda salama bila shida. Masika ya mwaka jana haikufanyika hivi. Lakini mwaka huu walivyoleta hii greda imekuja imeburuza ikafukia ule msingi waliotumia nguvu wananchi.
Ndio.
Ndipo imefika sasa baada ya mvua sasa maji yamekosa mwelekeo, yanaamua kuvuka barabara na kukata barabara kama hivi.
Sawa sawa. Na nini wito sasa kwa mamlaka husika hususan TARURA ambao wanatengeneza mara kwa mara eneo hili, wafanye nini na viongozi kwa ujumla?
Kwanza ni shauri viongozi pamoja na hawa ambao wanakuja kuzitengeneza barabara, kuna sehemu wanatakiwa washirikishane na uongozi husika, kama si diwani ama mwenyekiti wa kijiji wa eneo husika ambaye anajua changamoto ambazo zipo kwenye eneo husika, kwamba hapa panahitaji nini, hapa panahitaji nini.
Yeah.
Kwani wamekuwa wakifika wanafanya kazi bila kushirikishana au kushauriana na wenyeji. Kwa hiyo unakuta sehemu wanapoweka makaravati au kujenga misingi si sehemu sahihi.
Ndio.
Lakini kumbe wangeshauriana, wangeongozwa na kuonyesha kwamba hapa panataka hiki, hapa panataka hiki. Lakini nje ya hilo, tuombe TARURA watujengee msingi toka kule ambako wameunganisha hii barabara ya lami pale walipoishia, msingi ujengwe uongoze moja kwa moja mpaka kwenye karavati ambalo linavusha barabara nyingine ambayo inaenda makaburini. Walau ukiboresha huo msingi kujengwa vizuri, utaondoa hii shida iliyopo.
Sawa sawa.